Okay guys, how are you? I hope you are doing fine. Kwa hiyo leo tunakuja na kitu kingine. Hii nitaitengeneza video mbili. Video ya kwanza itakuwa ni hii na ya pili itakuwa ni ya kwenye simu. Kwa hiyo kama mnavyoona, hii inaitwa Tabi ambayo ni marketplace mpya, yani sehemu ya kununua NFTs, lakini sio kwenye Ethereum ila kwenye Binance. Kwa hiyo ni kwenye Binance Smart Chain. Kwa hiyo utaifungua hii, itakuwa kwenye link, ipo kwenye description. Hapo chini ya hii video kuna hii link ya kuingia kwenye hii Tabi, tabi.lol. Kwa ni sehemu ya kununua NFT. Kwa tunachofanya sisi ni wajaribu, sisi ndio watu ambao tunajaribu wa kwanza. Kwa tunawezekana ikatoka airdrop kwa ajili ya hii kitu. Hebu tuijaribu Tabi. Je, tuangalie kama itakuwepo hapo. Tabi, Tabi, Tabi. No, naona haipo lakini haina shida. Tunaweza tukaicheki baadaye. Hii hapa, this one here. Kwa tunda follow. Kwa kitu cha kwanza kikubwa kabisa unachotakiwa kufanya, kwanza ufungue account ya Reddit. Hii Reddit ukiandika tu reddit.com itakuja. Kingine, kama una Discord inabidi uwe na Discord. Mimi nimefungua Discord mpya. Aya. Kitu kingine kipi? Kingine ndio unatakiwa uwe na hii link, inabidi uifungue. Nitaonyesha tena kwenye simu. Hii inaonyesha saizi kwenye nini kwa sababu haitochukua muda mrefu sana. Kingine unatakiwa uwe na angalau hata BNB za $1. Kwa hiyo hapo kama angalau za $1 tunaweza tukafanya hizi transaction bila tatizo lolote ile. Hii kuna vikoini fulani nilivinunua hapa. Ndio maana inaonyesha hivi. Nilinunua hii. Kuna shitcoin moja nilinunua. Kwa hiyo tunachofanya ni nini? Tunaingia hapa kwenye step ya kwanza kabisa ambayo inaitwa Sellers Quest. Kwa hiyo ni NFT mpya, ni sawa sana na wale watu ambao waliweza kununua NFT, walianza kuitest ile Blur. Kama mnakumbuka Blur iliwapa watu hela nyingi sana. Kwa kwanza ni connect kwenye Discord, kwa nitafanya connection hapa. Kama hivyo mnavyoona, niingia kwenye Brave. Umeona? Kwa nita authorize. Okay, imeshakubali. Kwa hiyo mimi nimeshakubalika kwa sababu nimeshaingia kwenye Discord yao na natumia jina kama Justina. Ya pili, expect Discord inquire the role Voyager. Kwa hiyo nitaingia hapo kwenye hii Discord, alafu nitaichukua hiyo role kama Voyager. Kwa hiyo kule nilikuwa sijaingia kama nini. Kwa hii invitation na accept invitation. Sorry. Okay. Unaona. Hapo inabidi ni verify kwa sababu kujoin nimesha join tayari. Kwa hiyo huku kuna kuwaga na role fulani hivi huwa wanatoa, lakini kitu kizuri ambacho kipo, wewe ukishaingia tu maana yake unaonekana kama wewe umeshafanya nini? Hapa kuna system za kufanya verification, click bot, capture, you must solve a captcha to get you go. Kwenye hizi utanini hapa nimekubalika, there are too many requests from this server, please wait 23 seconds. Haya. Kwa tutaingia hapo baadaye, lakini lazima unani huku ili vitu vingine viende. Kwa nini? Kwa sababu step ya kwanza kuingia kwenye airdrop yoyote guys, kwa sasa hivi lazima tuingie kwenye Discord. Kwa nini? Kwa sababu Sui tulikosa ile Discord yetu. Connect to Twitter. Kwa hapo na connect kwenye Twitter. Unaona hivyo vitu vinavyokuja, unafanya authorization kwenye application yao, wana redirect, unarudi tena tayari. Ya tatu, follow Tabi. Mimi nisha follow tayari. Kama mnakumbuka ni hapa Tabi. Nimesha follow tayari, ni hapo. Tena kama wakihitaji tunaweza kufanya, kuna kitu fulani tunaita, unaweza uka like na uka retweet kama unahitaji, lakini sio lazima. Kwa mimi sija retweet bado, lakini tayari nimesha follow. Haya, broadcast to your channel. Kwa maana yake hapa mimi ndo na iko hiyo ndo nani itakiwa ni broadcast. Kwa hiyo ni hii hapa na ile. Sasa guys, kuna kitu kimoja. Umeona hii? Ukitaka kujoin, hebu join hii link yangu. Hata kama ukiweka itakudai kodi, iweke hii kodi hapa. Na ufanyeni hivyo kwa sababu ukiwa mnafanya hivyo kuna kitu kimoja kinaitwa, kuna rewards huwa wanazitoa. Wengine wanataka na wewe ufanyaje? Uonyeshe umejoin kutoka kwa nani. Ndio mara nyingi huwa iko kitu kina.
Haya, kwa hiyo ukibonyeza hapo utashangaa huku verification imefail. Unabonyeza mara pili tena, unabonyeza mara tatu, hivyo hivyo mpaka ikubali. Kwa nini hapo imekubali? Kwa nini? Kwa sababu mara nyingi verification when. Kwa hiyo inayofuata una claim. Kwa hiyo tuna claim hii mystery, kama ni mystery box fulani hivi, ambayo baadaye tutapewa nafasi ya kutoa NFT. Kwa hiyo ni dola ngapi hapa? Dola 0.16. Kwa hiyo kama nilivyosema guys, muda ule lazima uwe na, lakini kama dola 0.16 ni kama 300 sijui 300 au 400 bongo. Kwa hiyo na claim hapo, kisha claim narudi tena kwenye quest inayofuata. Kwa hiyo washiriki, umeona watu walioshiriki mpaka sasa hizi ni 186,000. Kwa hiyo kama wewe una wallet zaidi ya moja, tumia kama tulivyosema, usiogope, tumia wallet zako, zitakuja kusaidia baadaye, usiogope. Okay, tumeshamaliza. Kwa hapa ni watu 186,000. Okay, tumesha claim hiyo, itakuja kuonekana huku. Hebu ngoja tucheki NFTs mara nyingi huwa inaonekanaga hapa. Kwa hiyo inaweza ikachukua muda, lakini lazima utakuja kuiona hapa baadaye. Haya. Okay, activity hii hapa, contract interaction ambayo ilikuwa ni $0, lakini tulikata. Okay. Kwa tumeshafanya sellers quest ya kwanza imekuwa tick, tunaingia ya pili. Sasa hii ya pili ni kama nilivyosema guys, kwa wale wote ambao wataingia humu kwenye hii lazima utumie hii link yangu ambayo ina code hiyo. Kwa hiyo invitation link ni hii hapa. Nimesha copy, nyinyi mtaiona hapo chini. Huku naweza nikajitumia verification, verify. Naweza nikajitumia baadaye. Ina shida. Naweza nikajitumia utakuja kuiona hapo chini, nitaweka chini ya nini. Kwa hiyo inabidi muitumie hii kuingia. Kwa hiyo kinachofuata baada ya hapo, maana yake hapo tumeshamaliza. Tunakuja tayari. Kwa hiyo tunarudi nyuma. Na wewe kama utahitaji inabidi waalike rafiki zako ili waweze, maana yake tumesha nani moja. Kwa hiyo kuna Reddit quest. Reddit quest guys ni kama nilivyosema, lazima ufungue account ya Reddit ndio tunaitumia. Kwa hiyo kama unafungua tu na nani na Gmail, hapa kuna participant 109,000. Una allow. Okay. Boom, hiyo hapo. Imeshakubali. Post kama, comment kama, tutu kama, one reward. Hebu ngoja tu claim kama itakubali. Haya, nayo ni dola 0.16. Boom, boom, boom. Transactions zimekubali. Kwa zote zimekubali. Tumesha claim hapa, imekuwa claimed tayari. Participant nao kama wengi. Hizo kupost sijui na nini huko kwenye Reddit haina shida. Kama utahitaji kuiposti that's okay. Kama hutahitaji haina shida yoyote. Lakini mpaka hapa tumemaliza, tunakuja huko. Hii ndo nani yenyewe. Kwa hiyo maana yake kitu kimoja ambacho kimebaki ni kuwaalika watu. Kwa hiyo mnaweza mnakaribishwa guys kuingia kwa hiyo link hapo. And this is it. Kwa hiyo utamwalika na wewe mwenzako ili tuingie, ili mradi uweze kupata nani za kutosha. Kwa hiyo kinachotokea kwa wale wote wa participant watakuja baadaye kupata rewards, kwa sababu hawa lazima watatoa token tu. Mnakumbuka kama Space ID ilikuwa kama masiara kama hivi. Kwa na hii msidharau. Okay, have a nice day guys. Tumieni hiyo link hapo chini kwa ajili ya kuingilia na hiyo kodi yangu kama kuna sehemu watahitaji. Lakini ukigonga tu link inakunani moja kwa moja.